Tangia manake zimeingia awamu yake ya 10. Mbio hizi za KASS International Marathon zitakuwa zinaingia mwongo mmoja, manake miaka 10. Na bwana Julius Lamaon nisaidie, mlianza mwaka 2007 eh? Kwa hivyo hatujakosea sana.
Hapana.
Asante sana. Naam, basi hawa ndio washindi tangia mwaka huu 2007 pale ambapo bwana Julius Lamaon, bwana CK Joshua alipoamua kwamba I say bonde la Ufa linafahamika sana katika ukuzaji na mchipuko wa talanta katika riadha. Hivyo basi mbona tusianze kitu ambacho baadaye kitakuwa kikubwa, ambapo baadaye dunia nzima itakuwa inaangazia, ambapo baadaye wanariadha ambao wanashamiri kutoka katika mbio hizi za KASS International Marathon watakuwa wanaendelea kutia fora kote duniani. Tuangalie basi, je, tangia mwaka 2007 hadi sasa ni kina nani ambao wameshamiri, kina nani ambao wamekuwa ndio moto wa kuotea mbali? Naam, mwaka 2007 Magdalene Chemjor alitoa upande wa kinadada, Abraham Keter akashamiri upande wa wanaume. Mwaka 2008 Georgina Rono, Bwana Lamaon, kama nimekosea utanirekebisha. Naam, mwaka 2008 Georgina Rono alishamiri upande wa kinadada, James Cheboi akakuwa moto wa kuotea mbali upande wa wanaume. Tuendelee mbele. Huu ulikuwa ni mwaka 2008, tuangalie mwaka 2009 mambo yalikuwaje. Naam, mwaka 2009 Elizabeth Chemweno mambo yakamwendea vizuri sana. David Barmasai Tum mambo yakuwa nywee na kushamiri mwaka huo. Mwaka mmoja baadaye ilikuwa ni zamu ya Magdalene Mukunzi kushamiri huku Isaac Sigei akitawala mbio hizo kwa upande wa wanaume. Mwaka 2011 mambo yalikuwaje? Na mwaka 2011 Rita Jeptoo aka wapiku basi zaidi ya nafikiri kulikuwa na maelfu ya washiriki, lakini yeye ndiye alikuwa moto kotea mbali mwaka huo, na pia pale pale Paul Koech akatoa ubingwa mwaka huo 2011. Mwaka 2012 ilikuwa ni zamu ya Agnes Jepkosgei kushamiri na Weldon Kirui. Naam, mwaka 2013 mambo yalikuwaje? Mwaka 2013 tuangalie mambo yalikuwaje. Alice Chelagat Ngerechi alitawazwa katika upande wa kinadada, kisha Thomas Kiplagat Rono akawa mfalme wa upande wa wanaume. Mwaka 2014 ilikuwa ni zamu ya Agnes Chepkosgei kutoa ubingwa, huku Philip, nadhani ni Philip Kangogo akishamiri upande wa wanaume. Mwaka 2015 basi tuangalie mambo yalikuwaje. Mwaka jana ilikuwa ni zamu ya Valerie Jemeli ambaye alishamiri upande wa kinadada, huku Albert Korir akiwa mfalme katika upande wa wanaume. Naam, karibuni sana wageni wangu. Tuanze basi na mwenyeji, maanake ni vizuri mwenyeji akitoa kauli aseme mambo yatakuwa hivi, ndio angalau atatoa taswira kamili ya jinsi mambo yatakavyokuwa. Hivyo basi Julius Lamaon, najua ni swali ambalo limeulizwa kila uchao. Safari imekuwaje? Kwa nini mkaamua kuanzisha mbio hizi za KASS International Marathon ambazo zinazidi kukua, zinazidi kupendwa sana katika bonde la Ufa na duniani kote? Manake mshiriki kutoka hapo na akienda nje anatoa ubingwa. Kwa nini mkaamua kuanzisha mbio hizi?
Sana sana hapa Jumaa, nafikiri tuliamua tukiangalia upande wa Rift Valley ambaye watu wengi sana ni watu wanapenda mbio na wamekuwa wakishiriki kwa mbio mingi sana duniani, lakini tukaona hata sisi kama wanabiashara, media na sponsors wetu tukafikiria lazima kuna kitu tunaweza fanya pia kuwasaidia waweze, yes, kuwachangia na kuhakikisha kwamba vile wanakuwa lazima kuna mtu wa kuwasaidia wako wengi ndio waweze kuendelea.
Naam. Mkuwe na mchango. Bila shaka.
Ndio tukaamua tufanye marathon, lakini shida ilikuwa kubwa, tutafanyaje? Ilikuwa kitu mpya kwetu pia, lakini kwa sababu ya support kutoka wadhamini na pia Rift Valley kuna support kubwa from the local organizing committee yenye tulipata na Athletes Kenya pia tukaanza. Haikuwa rahisi vile, lakini tunasema kama mwaka hii, tunasema kwa lugha ya Kimombo tumekuwa na 10 years.
Miaka 10.
Yes, na tumeona imekuwa tulianza na watu kama 2,800 mpaka leo watu tunaye zaidi ya 10,000. So tunaona tumeenda mbele na tunatarajia tuipeleke mpaka kiwango hata watu wa ng'ambo pia wakuje na waweze kukimbia na sisi.
Huwa naona wazungu, lakini wazungu hizi mbio bwana hawawezi. Si ukweli bwana, tuseme ukweli bwana.
Tusalie naye Bwana Lamon kabla ya kuzungumza na wafadhili kina Bwana Tomno na Magdalene. Mbona ile barabara mkaamua kuanzia pale Kapsabet? Maanake awali ilikuwa ni kutoka Kapsabet piga raundi kidogo mbio kilomita 42 mpaka nje ya ilikuwa ni manispaa pale.
Yes.
Mbona mkaamua ile barabara? Manake mbona msianzie Langas ama mwanzie Moi University huko kwingine ama mwanzie kwingine?
Kwa hii mbio yetu ina watu wenye wanahusika naye kama wenye wanakuja kushangilia. Wakati tulianza tulikuwa na watu wachache, ikakuwa ngumu kuiweza kuendelesha pale kwa town. So tukaihamisha, nafikiri tulihama kama mara tatu mpaka tukaamua mwisho wake lazima tuifanyie sports club, kwa sababu wananchi wenye wanakuja ni watu zaidi ya kama 20,000 na kitu, zaidi ya 20,000 na wenye wako njiani.
Ni wengi
Sasa haikuwezekana, hapakuwa na bahali.
Bwana Lamon, nikukatize, manake ni wengi. Huwa tukifika pale katika jiji lile la Eldoret, huwa ni hata nzi kutua nafasi hakuna, ni wengi.
Na pia tulikuwa naiangalia hakuna haja, kwa sababu tukiendelea kuifanyia pale kwa municipality, kwa town, tutaisimamisha hiyo town. So tukaona ndio kila mtu apate nafasi ya kuiona, kuifurahia, tupeleke kwa stadium, kwa sports club, na tunatarajia kwa miaka kama 4 sasa tumebaki pale. Na pia kuna sheria, lazima barabara ipimwe na lazima tuibaki kwa hiyo barabara. So mwaka hii pia tutaanzisha pale Kapsabet, na wakati serikali za kaunti zilikuja, tukaona pia ni mzuri. Hii ni race moja inaanzia kaunti ingine inamalizia kaunti ingine.
Bila shaka tutazungumza kwa kina kuhusiana na maandalizi ya mwaka huu na haswa mchango wa serikali za ugatuzi, maanake kuna kaunti ile ya Nandi, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini wewe bwana una bahati, maanake wafadhili wakuu hao wanakusaidia sana. Bwana Tomno, karibu sana. Wewe kwanza huu uhusiano wenu ama ni kama ndoa hii eh? Hii ndoa na KASS ilianza lini?
Imetoka mbali.
Asante sana Hassan Juma. Kwetu katika Amaco ambayo ni kampuni ya bima tumehusika na hizi mbio kwa miaka 10.
Naam.
Tuseme ya kwamba mbio hizi zikianza, sisi pia tulikuwa pale. Na tunashukuru kwamba kwa miaka hiyo yote 10 tumeona hii marathon ikikua miaka hiyo yote. Na pia sisi kama kampuni tumeona biashara yetu pia ikiimarika na ikipanuka. Niseme ya kwamba sisi haja yetu kama kampuni ya biashara ni kwamba lazima tupate njia ya kurudishia mkono wale wateja wetu na stakeholders na community, wale ambao wametukaribisha kwao na wakafanya biashara na sisi na wakatusupport kwa njia mingi, tupate njia ya kuambia asante.
Naam.
Kwetu huwa tunaangalia kwamba ile theme yetu ya social responsibility ni nurturing talent. Sijui kwa Kiswahili ni kutunza talanta, talanta chipukizi.
Ni kama kutilia maanani talanta chipuka zile ambazo zina
Na haja yetu sana sana ni kuangalia vijana wale ambao ni wachanga, ambao labda hawajapata nafasi ya kuonyesha talanta yao. Pale ndio sisi tu tunakuwa tu develop vijana society, na hao pia ni wateja wetu wa kesho na wakiwa ni wafanyikazi wa kesho. Kwa hivyo hiyo ndio haja yetu. Ndio.
Miaka 10, mwongo mmoja, hakuna zuri ambalo halina dosari. Na kumekuwa na challenges pengine ama mambo yamekuwaje?
Kwetu ningesema tu ya kwamba imekuwa ni wakati mzuri.
Wakati mzuri, naam.
Tumekuwa tunahusika, lakini sio kwa njia kubwa kama wenzetu KASS Media katika matayarisho.
Naam.
Kwa hivyo siwezi sema kwamba tumekuwa na changamoto ama shida zozote. Sisi kama sponsors tumefurahia. Huwa tunakuta kwamba mpango imefanywa vizuri na tunafurahia.
Bwana Tom, mngesema tu hivi, nyinyi bwana kazi yenu ni kutoa check alafu mwapatia afisa mkuu mtendaji hapa, asema bwana, hii mimi cheki yangu hii hapa itumike vizuri bwana.
Ndio hiyo.
Bi Magdalene Naisola, manager Transnational Bank, ambao ndio mojawapo ya wafadhili wakuu. Nyinyi na ama kuna mbwa bila nyinyi bwana, mambo yangekuwa bwana Lamon, si kweli bwana, si ndio? Kidogo Ndio mambo angekudakiki kidogo, si ndio?
Ungekuwa na wadhamini wakubwa kama wewe.
Au sio? Mbona nyinyi mkajitosa mkaamua kuwa na huu uhusiano wa karibu na mbio hizi?
Asante sana Bwana Hassan Juma. Transnational Bank tumekuwa katika tukishiriki mbio hizi kwa takriban miaka 6 sasa iliyopita, na tunajivunia sana kuwa katika mbio hizi. Kwa kwetu sisi eneo la Rift Valley ama bonde la Ufa ni eneo muhimu sana kama kwa wateja wetu ambao wengi wanatoka pande hiyo na ni katika ile kukuza vipaji vya wanariadha na kuhakikisha kwamba pia wanapata pahali, kwa kimombo tunasema platform ya kuonekana na kujionyesha talanta zile wanazo. Na kwa hivyo kama bank, Transnational Bank, tunaamini sana kuwapatia hiyo platform ili wakuje pale waweze kupatikana, kuonekana na pengine hata kujulikana duniani nzima. Wengi hao ambao tumeona ambao walikuwa washindi
Majina makubwa makubwa. Mwelekezi wangu naweza waonyeshe pengine majina ndio angalau tukizungumza pia tusiwe tuandika kwa mate na wino tunao, au sio? Tuone hapo majina basi nyuma nyuma kidogo, endelea.
Wamekuwa wakaenda katika mbio zingine nchi za nje na wakapata kushinda. Kwa hivyo tunaona kweli kuna manufaa sana tukifanya hivi na kurudi I mean, kwenye jamii na kuweza kuwapatia changamoto, kuwaonyesha kwamba kuna, I mean, talanta zao wanaweza tumia ili wajikuze.
Naam. Na benki ya Transnational wasema kwamba hawa wanariadha wanafaa kuweka fedha zao.
Ndio, tuko na bidhaa ya Champions Account ambao wakipata ushindi wanaleta fedha zao pale, wanaweza kuziweka na kuzitumia vizuri katika nyanja mbalimbali. Unakuta wanariadha pia ni wakulima, wanariadha ni wafanyabiashara wadogo, na pia wanangependa sana kuwa na hiyo nafasi ya kujikuza hata kujinufaa katika maisha yao na kujiendeleza kifedha.
Kauli nzuri. Bwana Lamon, ukiangalia haya majina ni majina ambayo nimeyazoea sana kuyatilia maanani katika mbio za kimataifa nje ya mipaka ya Kenya. Nyinyi muona majina, jamaa alikuwa hajulikani, yakimbia, yakata utepe, yashinda, mwakabidhi fedha, mwaka pengine miezi ama wiki kadhaa baadaye waenda oh, Boston Marathon, oh, Chicago Marathon, oh, nini marathon, wanashinda. Nyinyi kama wenyeji unajihisije ukiona mtu ambaye talanta ambayo uliikuza ikaonekana sasa dunia nzima inaangazia?
Kwa kweli hata wakati ulikuwa najaribu kuipeperusha majina, nilikuwa najiuliza hawa ni mamilionia, kwa sababu ukikumbuka kama hiyo wakati tunapanga miaka 10, juzi tulikuwa naiangalia tumepeana pesa zaidi ya milioni 80. Tumehakikisha, tumejenga mamilionia 80 kwa Kenya ambao wamebadilisha maisha yao.
Naam.
Pia imekuwa changamoto kwa wale wengine kujaribu kukimbia wakijua mbio ya kasi unahitaji nauli peke yake kuja kukimbia, na unaweza rudi nyumbani na milioni 1.5 kwa. Na tuna imani kwamba kwa sababu ya udhamini pia na kutoka sponsors tumeweza kubadilisha maisha, tumebadilisha familia na pia tumebadilisha mbio ya marathoni katika dunia. So tunafurahia sana kwa kazi yenye tumewahi kufanya.
Bwana Tomno, nyinyi ndio wenye bima. Sijui mwaka huu ama mmekuwa mkifanyaje mambo yenu? Mnapata bima wanariadha ama mambo vipi?
Asante sana Hassan Juma. Mwaka huu na miaka hiyo ingine yote tumekuwa tukipeana bima ambayo tunaita bima ya ajali ama personal accident kwa wakimbiaji wote.
Alikuwa nikifikiria kwamba nikiteguka hapa nitapata.
Wale wakimbiaji ambao watakuwa uwanjani, sio wale wako studio kama wewe. Wale wote ambao watakimbia wamejiandikisha, wajue wakimbie wakijua kwamba ikiwa wataumia kwa njia yoyote ile, wako salama na bima kutoka kampuni ya Amaco. Na niseme ya kwamba hawa jamaa ambao wanakuwa mamilionea wakipata mali, wakiweza kununua magari, wakajenga majumba yao, wakanunua ng'ombe na mali zingine, kampuni ya Amaco iko tayari kuwapatia bima ili kwamba wasije wakarudi nyuma baadaye wakistaafu katika hizi mbio, mali yao Ikuwe imekuwa protected. Kwa hivyo tunawakaribisha wote na tunashukuru kwamba wale ambao wamekuwa mamilionea wengi wao ni wateja kwetu. Ndio.
Bi Magdalene, kumalizia malizia, je, kwanza umetuelezea kidogo kuhusiana na safari, sijui kama unaweza malizia safari imekuwaje na tutarajie nini kutoka kwa benki ya Transnational ambayo ni mojawapo ya wafadhili wakubwa wa mbio hizi za KASS International Marathon.
Safari yetu na KASS Marathon imekuwa safari nzuri.
Naam.
Tumeweza kukua pamoja, tumeweza kushirikiana pamoja na kukuza talanta na kwa hivyo tunajivunia sana kuwa wadhamini wakuu wa KASS Marathon. Tunajivunia kila mwaka tukiona kwamba tunapata kukuza talanta mpya na kuendeleza kukuwa na kukuza also, I mean, vipaji na kuwa na watu ambao wanaweza kuingia tena katika biashara na kuona jamii ikikuja kwa wingi sana, hata kuja tu kusherehekea na kuangalia hizi mbio. Transnational Bank tunawadhamini sana wateja wetu ambao wengi wanatoka katika eneo hili na tunaweza kuambia kwamba kama benki tuko pamoja nao na tutaendelea kuwapatia bidhaa ambazo zinawafaidi, hasa bidhaa katika nyanja za ukulima, agribusiness, ambao ni uti wa mgongo wa bonde la Ufa.
Eneo ile ya bonde la Ufa.
Kwa hivyo wakimaliza zile mbio waje waweke fedha zao ili waweze pia kuzitumia kwa njia nzuri na tuwapatie maelezo pengine na mafunzo pia vile ambavyo wanaweza kujiendeleza kimaisha na ushindi na uwekezaji, ndio.
Katika uwekezaji, au sio? Maanake muhimu sana ni uwekezaji. Bwana Lamon, awamu hii ya mwaka huu tutarajie nini? Maandalizi yakoje? Na sijui kama umezungumza na kaunti zile tatu, serikali za ugatuzi wanasemaje kuhusiana na pengine maandalizi?
Asante sana Juma. Kwanza ningependa nichukue nafasi hii kuwashukuru wadhamini wetu ambaye pia tumekaa naye kwa miaka.
Naam.
Na kitu moja Ijumaa yenye tunafurahia ni kuwa hii ni marathon moja inadhaminiwa na makampuni za Kenya, local companies, na ni kampuni tumetoka mbali nao na kila mwaka Mungu pia amekuwa akitujalia kuangalia na kuongeza sponsorship penye tumefika, kwa sababu bila wadhamini ni ngumu sana, ngumu sana kuendelesha marathon wakati marathon inaendelea kuwa.
Naam.
Pia ningependa kushukuru kampuni ya Standard Group na KTN kwa sababu kwa hizo miaka 10 pia wamekuwa na sisi kupeperusha na kuhakikisha kwamba watu wote pia wanaweza kushughulika na kuchangamka na hiyo marathon.
Naam.
Kwa mwaka hii ulikuwa unaniuliza kuhusu counties yenye tunafanya kazi nao. Sio counties ya Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi peke yake. Hata zile counties za Rift Valley pia wana sponsor teams yenye wanaweza kukimbia, lakini mwaka hii county ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu na Nandi
Naam.
kwa upande wao wamejitolea kusajili wakimbiaji 1,000 kila moja kwa kutumia pesa zao waweze kuparticipate. Na nafikiri Governor Mandago atakimbia ile kilomita 10. Bado tunajaribu kupanga vile atatolewa kwa start ingine akuja akimbie na akimbie.
Afungue kwingine na akimbie.
Lakini tunafurahia kwa sababu counties pia waliona hii ni marathon kubwa kwa region yao na wamekuwa kuisupport sana.
Mwisho kabisa sekunde kama 5, mwaka huu tutarajie pengine wanariadha wangapi, pengine washiriki wangapi?
Kwa kategori ya kilomita 42 tunatarajia 6,500.
Naam.
Lakini kuna wale race ya familia ya corporate race tunatarajia zaidi ya 8,000. So tukiangalia yote ni kama 15,000 yenye wote yenye wataparticipate kwa hiyo race.
Naam, asante sana wageni wangu Magdalene Naisola ambaye ni meneja Transnational Bank, Julius Lamon ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa KASS Media, Jonathan ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa bima hii, kampuni ya bima ya Amaco, kwa kututoa taka kuhusiana na mbio hizi za KASS International Marathon. Ntabo Boniface anasema niko na imani ijapokuwa FKF bado ina shida kidogo. Naam, Wasioma Bashir anasema yeah, itailaza japo lazima ijitahidi zaidi. Abdurrahman Sami anasema nina imani tutashinda kesho inshallah. Muundo msingi mwema ndio chanzo cha matokeo Mazuri. Pengine kabla ya kuenda, sijui kama kuna mizani hiyo wamombo wale Twitter poll. Je, watu majamaa kura zinkuaje? Mwelekezi wangu Bramwell, ipo ama haipo? Haipo. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, sina la ziada, maanake nikiongeza utamu itakuwa tu ni udaku. Hivyo basi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala Zilizala Viwanjani na kwa niaba pia wageni wangu, sina la ziada. Nakushukuru basi kwa kunazima macho na masikio. Tupatane papa hapa basi kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho. Kwa heri kwa sasa, manake ni makala Zilizala Viwanjani. Asanteni sana.